Mtazamaji, kwa mara nyingine tena na kukaribisha katika makala haya ambayo yanaandaliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania, Idara ya Huduma na Elimu kwa Mlipa Kodi, kwa ajili ya kukuelimisha kuhusu mamlaka inavyokusanya kodi na taratibu mbalimbali za ulipaji wa kodi. Leo tupo katika mkoa wa Kilimanjaro na tutazungumzia kodi ya kuendeleza ufundi stadi. Mamlaka ya Mapato Tanzania inasimamia kodi mbalimbali na mojawapo ni kodi hii ya kuendeleza ufundi stadi ili kuiwezesha serikali kuweza kugharamia vyuo vya ufundi stadi hapa nchini. Naitwa Oliver Njunwa, tafadhali kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.
Leo tutaangazia sana kodi ya kuendeleza ufundi stadi, yani Skills Development Levy. Hii kodi inatozwa kwenye kiwango kile ambacho mwajiri anawalipa watumishi wake, na huyo mwajiri lazima awe ameajiri watumishi au wafanyakazi wanne na kuendelea. Kama ameajiri watatu, hapo anakuwa yuko nje ya wigo, lakini akiajiri watumishi wanne na kuendelea, anatakiwa, anawajibika kisheria kama hajasamehewa, kwa sababu wapo ambao wamesamehewa. Kwa hiyo kama hajasamehewa, yeye lazima aweze kulipa kodi hiyo ya kuendeleza ufundi stadi. Na hiyo kodi haikatwi kwa wafanyakazi, anailipa, anaitoa yeye mwenyewe mfukoni mwake huyo mwajiri. Na kiwango ambacho kinatozwa kutokana na malipo yale yote ambayo yanalipwa kwa wafanyakazi ni asilimia 4.5. Asilimia 4.5, hicho ndio kiwango ambacho kinatozwa kwenye fedha au jumla ya malipo au jumla ya mafao yote ambayo yanalipwa kwa wafanyakazi. Kwa hiyo anachukua asilimia 4.5, hiyo anaichukua mfukoni mwake, anaipeleka Mamlaka ya Mapato Tanzania. Mwajiri anaweza kaamua kulipa ndani ya mwezi ule ule ambao amekata, amewalipa wafanyakazi na akajikata hiyo pesa, au akasubiri mpaka zile siku 7 zile za mwezi unaofuata, kwa sababu ndio muda ambao sheria inaelekeza aweze kulipa kodi hiyo. Lakini vile vile watu watajiuliza, je, kuna taasisi zote zilizosamehewa? Jibu ni ndio. Zipo taasisi ambazo zimesamehewa kulipa kodi ya kuendeleza ufundi stadi. Kwa mfano, taasisi zote za dini zile zimesamehewa kulipa kodi ya kuendeleza ufundi stadi. Taasisi ambazo zinahusiana na elimu zimesamehewa, lakini vile vile ofisi za kidiplomasia nao vile vile zimesamehewa. Na makampuni yale ambayo yanafanya shughuli mashambani, kilimo, na hasa wale ambao wanashughulika kwenye mashamba, hao nao wanakuwa viwango vyao vile ambavyo vinalipwa kwao vinasamehewa. Ingawaje tungetoa angalizo hapo kwamba kwenye mashamba kuna watumishi wale ambao wanafanya kazi ofisini, kwa mfano wahasibu, watumishi pamoja na wengine wote ambao hawashughuliki kabisa na shamba, wale kiwango chao kile kitatozwa, kinaendelea kutozwa, ingawaje huyo mwajiri anakuwa ni mwenye shamba, lakini kwa sababu ana aina mbili za wafanyakazi, wanaofanya kazi shambani na wale ambao wanafanya kazi ofisini. Sasa wale wote wanaofanya kazi ofisini, sheria inasema tuendelee kuwatoza, lakini wale ambao wanashughulika kule shambani wafanye. Kwa sababu gani? Kwa sababu nchi yetu inaamini kwamba maendeleo na tija yanatokana na kilimo. Kwa hiyo lazima kilimo kiweze kupewa uzito unaostahili. Kwa hiyo ndio maana wale wote ambao wanashughulika na kilimo, mishahara ambayo itakuwa inalipwa kutokana na kilimo, basi hiyo imesamehewa kutozwa kodi ya kuendeleza ufundi stadi. Sasa ina manufaa gani hii kodi? Manufaa ya hii kodi ni aina mbili. Ya kwanza ni kuiongezea serikali mapato, lakini vile vile kwa sababu serikali ikishapata hiyo pesa inapeleka kwenye vyuo vyetu vya VETA ambavyo vinaenda kuendeleza vijana wale wote ambao hawakupata nafasi ya kuendelea na masomo katika vyuo vya juu. Sasa VETA kwa sababu inatoa ujuzi ambao baadaye unazunguka, ndio hawa watumishi wanakuja kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo hiyo kodi ambayo inatozwa pale inasaidia kuendeleza ufundi stadi, na ndio maana inaitwa kodi ya kuendeleza ufundi stadi. Na Na sasa hivi nchi yetu imejipanga kuwa nchi ya viwanda. Kwa lazima tupate wataalamu wengi ambao watakuwa wamejifunza katika kada mbalimbali, hizi kada za chini, katikati na huko juu. Sasa wale watakwenda vyuoni kule watapata degree zao, watakuja kukutana na hawa ambao watakuwa wamejifunza ufundi mchundo. Sasa hii kodi ndio itakayosaidia sasa kusaidia wale ambao kama nilivyosema hakupata nafasi, hata kama walipata nafasi lakini bado wanarudi kwenye vyuo ili kuweza kujifunza. Sasa VETA ndio imepewa hilo jukumu la kuweza kusimamia hawa vijana na kuwapa elimu inastahili. Swala la kulipa kodi halina mjadala, na kodi ni mchango sio wa hiari. Kwa hiyo usiseme kwamba labda nitalipa nikipenda, huyo sio mchango wa harusi. Ni mchango sio wa hiari ambao unatakiwa ulipwe kunaponyesha mvua au jua linawaka. Maadamu umeajiri watu wanne na kuendelea, lazima hiyo kodi ilipwe na ilipwe mnamo muda unaotakiwa, na ikokotolewe kwa msingi ule ule ambao umewekwa. Kiwango kile ambacho kinalipwa kile ndio msingi wake wa kukotolewa. Na kama nilivyosema kwenye mashamba tunatofautisha kidogo katika zile taasisi zilizosamehewa, lakini lazima tuangalie wale ambao wanakaa ofisini, wale kiwango chao lazima kinatozwa kodi ya kuendeleza ufundi stadi.
Baada ya kupata maelezo kuhusu maana ya kodi ya uendelezaji ufundi stadi na umuhimu wake kutoka kwa meneja wa TRA Kilimanjaro Gabriel Mwangosi, sasa tuwape nafasi wafanyabiashara wanaolipa kodi ya kuendeleza ufundi stadi ambao wanazungumzia jinsi wanavyolipa kodi hiyo.
Benki ya Uchumi imekuwa ikilipa kodi hii kwa kipindi chote na imekuwa ikiweza kupeleka kwa wakati, na kwa mujibu wa sheria kodi hii inalipwa kila ndani ya siku 7 baada ya mwisho wa mwezi. Na Benki ya Uchumi ina wafanyakazi 42 na tumekuwa tukilipa kodi hii kwa kipindi chote, na kiasi ambacho tunalipa hakipungui milioni 4.5 mpaka milioni 5 kila mwezi. Kwa hiyo tumekuwa tukilipa kwa wakati na tumekuwa tukipata zawadi pia mbalimbali kutokana na jinsi ambavyo tumeweza kuilipa kodi hii bila kuchelewa. Na tunatambua kwamba ni takwa la kisheria na kuto kupeleka kodi hii kwa wakati ni kosa ambalo linaweza likasababisha taasisi yetu kupata faini ambayo itaweza kusababisha hasara na vile vile kuchafua jina la taasisi. Kwa hiyo kwa ujumla tumekuwa tukifanya hivyo na tumekuwa na ushirikiano mzuri pia na maafisa wa TRA kwa mkoa wa Kilimanjaro, na pale ambapo tumekuwa tukihitaji kupata elimu wamekuwa wakitupatia kwa wakati. Na benki yetu ya Uchumi pia imekuwa ikiwaelimisha watumishi katika idara ya fedha pamoja na idara zingine kuhusiana na umuhimu wa ulipaji wa kodi hii, na tumekuwa tukihudhuria semina mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na TRA, lakini sana sana kila mwaka pia tumekuwa tukihudhuria mafunzo kuhusiana na kodi katika mafunzo ambayo yamekuwa yakifanywa na Bodi ya Uhasibu ikishirikiana na Mamlaka ya Kodi Tanzania, pale ambapo kumekuwa na mabadiliko mbalimbali ya sheria pamoja na viwango vya utozwaji wa kodi.
Kampuni za Marenga Investment na Marenga Millers. Kampuni hizi zetu zinajihusisha na biashara mbalimbali. Kwa kampuni zetu hizi mama mbili zinalipa kodi mbalimbali katika mamlaka ya kodi nchini TRA, na mojawapo wa kodi ambazo inalipa ni kodi ya SDL, ambayo hii ni kodi ya uendelezaji ya ufundi stadi. Katika kodi hii kampuni ya Marenga Investment na Marenga Millers zinalipa kwa sababu ni matakwa ya kisheria na zimekidhi vile vigezo vinavyotakiwa iweze kulipa. Kwa upande wa Marenga Investment ina wafanyakazi zaidi ya 200, kwa hiyo imefikia kile kiwango cha wafanyakazi wanne ili iweze kulipa. Na kwa upande wa Marenga Millers ina wafanyakazi zaidi ya 80, vivyo hivyo imefikia kile kiwango ili iweze kulipa kodi hii ya SDL. Basi kwa namna ambayo tunalipa kodi hizi, huwa tunakuwa na mishahara bonus, tunakuwa na kodi zile, tunakuwa na malipo mbalimbali ya likizo na malipo mbalimbali ya wafanyakazi. Hivyo kila tunapofunga hesabu la mwezi huwa tunapata ile jumla ya malipo yote tuliweza kulipa wafanyakazi na tunazidishia na ile asilimia 4.5 ambayo ipo kisheria, kisha kiasi tunachokipata ndipo tunakilipa kabla ya tarehe 7 ya mwezi unaofuata. Kwa kampuni zetu hizi mbili huwa tunalipa kwa muda ili kujiepusha na adhabu mbalimbali na upotevu wa fedha, maana ukichelewa kulipa utatozwa Penalty, na penalty ni upotevu wa fedha ambao sio lazima. Ulipaji wa kodi hii imeweza kutunufaisha sisi kama kampuni. Tulikuwa na wafanyakazi ambao waliweza kwenda VETA, wapo waliweza kusomea masuala ya umeme na wakarudi na wametusaidia kama kampuni kwenye usimamizi wa umeme na vifaa kwa ujumla.
Mtazamaji, umewasikia wafanyabiashara wanavyolipa kodi ya kuendeleza ufundi stadi pamoja na maoni yao kwa wafanyabiashara wengine. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wakati wote inasisitiza kulipa kodi sahihi kwa hiari na kwa wakati, kama anavyosisitiza Gabriel Mwangosi kuhusu kulipa kodi ya kuendeleza ufundi stadi.
Jambo la kuzingatia sasa kwenye kutekeleza hili jukumu la ulipaji wa kodi ya kuendeleza ufundi stadi. Kodi ni damu ya serikali. Kwa hiyo lazima ilipwe kiwango kinachostahili na kwa wakati unaotakiwa. Sasa wakati unaotakiwa ni upi? Wakati unaotakiwa kulipa hiyo kodi ya kuendeleza ufundi stadi inaweza kuwa aidha ulipe ndani ya mwezi ule ambapo anapolipa mshahara. Akilipa tu mshahara siku ile ile akakokotoa asilimia 4.5 akaipeleka serikalini, inakubalika. Lakini sheria bado imempa nafasi ka siku 7 za mwezi unaofuata. Kwa hiyo kama ilikuwa inahusiana na mwezi huu, sasa mwezi unaofuata mnamo kabla ya tarehe 7 ndio inakuwa siku ya kulipa kodi. Akifanya hivyo anakuwa ametekeleza vizuri majukumu yake adhimu ya kuweza kuhakikisha kwamba kodi inalipwa inayostahili, lakini kwa wakati unaotakiwa. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 anaweza kalipa, tarehe 2 anaweza kalipa, tarehe 3, 4, 5, 6, tarehe 7 ndio mwisho. Kwa akilipa tarehe 7 sawa, lakini akienda tarehe 8 tu kunakuwa na adhabu, anakuwa hajalipa kwa wakati unaotakiwa. Kwa hiyo adhabu na sisi tunaitoza, na kama inavyokumbukwa kwamba adhabu huwa inaua biashara. Kwa hiyo kila mtu lazima aepe, akwepe au akae mbali na adhabu. Lipa hata tarehe 5, lipa tarehe 2 au lipa ndani ya mwezi, kusudi hiyo swala la adhabu usikie kwenye redio tu kwamba kuna watu wanaadhibiwa.
Mtazamaji, azma ya serikali yetu ya awamu ya 5 ni kujenga uchumi wa viwanda. Na uchumi huu utajengwa iwapo wataalamu ambao wamefuzu kutoka katika vyuo vya ufundi stadi watajiunga katika kuendeleza viwanda vyetu. Ndio maana Mamlaka ya Mapato Tanzania inasimamia kodi ya uendelezaji ufundi stadi. Mtazamaji, makala haya yalihusu utaratibu wa kukusanya kodi ya kuendeleza ufundi stadi. Na sina shaka umepata maelezo mengi, na kama wewe ulikuwa bado hujaanza kulipa kodi ya ufundi stadi na unastahili kulipa, baada ya makala haya basi utatimiza wajibu wako wa kulipa kodi. Kutoka katika mkoa wa Kilimanjaro, sina la ziada na kushukuru sana kuwa nasi na kukusihi uendelee kufuatilia makala haya katika mitandao yetu ya kijamii ya YouTube, Twitter, Instagram na Facebook. Naitwa Oliver Njunwa, endelea kufuatilia makala zetu. Asante.
Maelezo zaidi piga simu bure 0800780078 au 0800750075 au barua pepe huduma@tra.go.tz. Pia unaweza kututumia ujumbe kwa WhatsApp kwenda namba 0744 233 333.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.